Hello, so hii ndio njia rahisi ya kutafuta na kupata shule nzuri na bora kwa ajili ya mwanao, na wewe kama mwanafunzi utajua ni shule gani nzuri ya private au ni shule gani nzuri ya government ambayo nikiichagua ina ufaulu mzuri. Kwa hivyo hapa tuna table ya shule za advance matokeo ya form 6 mwaka 2022 kwenye site yangu hii izira.com. Tutakuwa na kuanzia mwaka 2022 mpaka 2015 tutakuwa na hizi table. Wewe utakachokuja unafanya ni kwamba utakuwa unatafuta mkoa ambao unataka hiyo shule kwenda kusoma. Kwa mfano kama hapa ni Arusha, utajua shule gani ni ya kwanza mpaka ya mwisho. Maana yake utaendelea huku, utasema next, utakuta hadi shule ya mwisho. Na wale ambao watatumia simu, hii table ni scrollable, utaiscroll kwenda hivi. Kwa hivyo kingine ni kwamba kama mkoa kwa mfano ni Dar es Salaam, Dar es Salaam. Kwa hivyo kama mkoa ni Dar es Salaam, utaanza kuona kuanzia shule ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hivyo hapa kwa mfano Dar es Salaam shule ya advance ambayo iliongoza, kuna shule utaona kati ya shule 25 na kati ya shule 44. Sasa kati ya shule 25 na kati ya shule 44 maana yake nini? Maana yake kuna zile shule zenye candidate with less than 30 na zile zenye above 30 candidate. Kwa hivyo zile zenye above 30 zinakuwaga zilikuwa shule 44 na zile ambazo ziko below 30 candidate walikuwa ni shule 25 za Dar es Salaam. Kwa hivyo shule za Dar es Salaam ambazo ziliongoza sana utazikuta hapa. Ya kwanza ilikuwa ni hii, utaona kwamba ni mixture na ni private. Utajua kwamba hii shule ni ya mixed gender aina gani na ni ya private au ni ya government. Kwa hivyo hizi ni kwa shule za advance. Kwa hivyo tutaenda pia kwenye table ya O level na utaona. Kwa hivyo labda tutasema hii ni shule, hizi ndio shule ambazo ziliongoza Dar es Salaam za advance, ambazo utaona ni shule ya kwanza mpaka ya mwisho na kuendelea huku ya tano, ya sita, utaona ya saba, ya nane, ya tisa, na kwenye simu utakuwa unaziscroll. Kwa hivyo ilikuwa ya ngapi kitaifa, utajua hapa ilikuwa ya ngapi kitaifa, ilikuwa ya ngapi kitaifa. Kwa hivyo unaweza ukapendelea ilikuwa ya ngapi kimkoa, ilikuwa ya ngapi kitaifa, ni ya private au ni ya government, ni ya mixed au ni ya girls. Kwa hivyo mwenyewe utapendelea na utachagua. Kwa hivyo labda tubadilishe mkoa ili kuhakikisha kwamba hii system inafanya kazi. Labda tuseme mkoa wa Mwanza. Kwa hivyo mkoa wa Mwanza utaona shule ya kwanza ilikuwa ni hii na ni ya girls na ni ya private na ilikuwa ni candidate with less than 30 candidate, with less than 30. Kuna ile ya above 30 candidate ilikuwa ni ya 28 kitaifa, lakini ilikuwa ya kwanza pia inaitwa Sumve. Kwa hivyo utaona shule zote za Mwanza ambazo ziliongoza mpaka ya mwisho na utajua ipi ni ya private, ipi ni ya government. Kwa hivyo ni njia rahisi sana na itawasaidia ili kupata shule nzuri kwenye mkoa unaotaka. Labda tutafute Morogoro, Morogoro. Kwa hivyo Morogoro utaona shule ya kwanza ilikuwa ni Mzumbe na ilikuwa ni ya kwanza kati ya shule 23, kitaifa ilikuwa ya nane na ni ya boys na ni ya government. Kwa hivyo utaona shule ya pili, shule ya tatu, utaanza kuona shule za private sasa. Maybe Askofu Adrian Mkoba ilikuwa ni shule ya kwanza nayo kati ya 10, those are the schools with zina center ambazo zina less than 30 candidates. Kwa hivyo labda tuende kwenye shule ambazo sasa hizi ni za advance, tuende kwenye za O level alafu tuone zinakuwaje. Kwa hivyo za O level utakuja hapa kwenye related post, utaclick na utaona table za O level. Kwa hivyo utaona table ya shule za O level ambazo tunasema ni secondary schools from 1 hadi form 4, matokeo ya form 4 kwa ujumla. Kwa hivyo form 4 result utaona kabisa school ranking Tanzania form 4 result 2022. Kwa hivyo kitu ambacho utakuja utakifanya hapa, utasubiria kwanza hii page load, kisha load ikuletee sehemu ya kusearch. Kwa hivyo ni utulivu wako, hauna haraka, kwa sababu hii page inakupa matokeo yote na inakupa kwa uhakika wa kupata shule nzuri. Kwa hivyo utaona hapa, uta search hizi link nitakupa chini ya video hapo, utazikuta hizi link, na usisahau kusubscribe. Kabla ya yote, kwanza unaweza ukasubscribe kwa sababu hizi table nitakuwa naziweka kila wiki, naweka moja. Hii ni 2022, Tutakuja kuweka 2021, tutaweka 2020, tutaweka 2020, tutaweka 2018, 2019, 2017. Utaona shule ambazo zilikimbiza kuanzia miaka hiyo kwa kutumia table. Kwa hivyo wewe kitu cha kufanya ni kwamba unatafuta tu mkoa wako, alafu utapata zitajipangilia shule za kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hapa mwaka 2022 matokeo ya form 4 alitumia grade. Kwa hivyo utaangalia yenye grade A, B na grade B na maybe C. Maybe utapendelea mtoto wako asome shule yenye grade C, wherever, I don't know. But mwisho wa siku ni kwamba utachagua shule ambayo yenye grade, utajipangilia shule kuanzia yenye grade A mpaka yenye grade ya mwisho, na itakwambia kwamba ni private au ni government. Kwa hivyo kwa shule za O level Arusha utaona hapa zilizokimbiza nyingi zilikuwa za girls na zilikuwa za private. Utaona girls na private ndo ziliongoza kwenye hii table ya kwanza mpaka ya ngapi huko, mpaka ya namba hii hapa. Kwa hivyo kikubwa ni kwamba labda nibadilishe mkoa sasa, niseme Kilimanjaro, Kilimanjaro. Kwa hivyo Kilimanjaro utaona hapa sasa kwamba saa nyingine zinaweza zikaja shule ambazo zinafanana na hilo jina, lakini utaangalia sasa kwenye region, utachana na region ya Arusha, utaingia kwenye Kilimanjaro na utaona Kilimanjaro shule zilizopasua A ni hizi hapa, kwamba kuna shule ambayo inaitwa Anorite Girls ilikuwa ni ya kwanza Kilimanjaro, na ilikuwa ina GPA ambayo ni kubwa kuliko shule nyingine zote za Kilimanjaro, na ilikuwa ni ya private na ilikuwa ni ya girls. Utaona Kilimanjaro shule nyingine inaitwa St Joseph Boys na kuendelea. Hapa sijakunyima nikasema nimekupa shule 10 bora au 20 bora, nimekupa zote. Yaani hapo unatafuta una search zote ambazo ni nzuri na ambazo utajua ni ya private au ni ya government. Kwa hivyo maybe tutaangalia zinginezo, Visitation Girls ilipata grade B, private girls, wherever uta search. Nyingine, kitu kingine ni kwamba utakuwa tu unabadilisha mkoa ambao unataka mwanao akasome, labda unataka akasome Dodoma. Dodoma shule iliyokimbiza mwaka 2022 ilikuwa ni John Merlin Secondary, ilikuwa ni ya private na ni ya mixture, na utaona ipo Dodoma, ndio ilikuwa ina A kali kuliko A zingine zote. Utaona hii GPA yake ni 1.3, ni 1.4, na utaona imepangiliwa imekuwa ya kwanza. Kwa hivyo kwa kusearch tu utapata ni shule gani ambayo ndio ya private au ya government ambayo ni nzuri, ambayo utachagua kwa ajili ya mwanao. Kwa hivyo hizi link nitakupa hapo chini, na njia ya kutafuta shule mpaka sasa hivi imekamilika, na mpaka sasa hivi unaweza ukampatia mwanao shule ambayo ina uhakika wa ufaulu mzuri kutokana na matokeo kuanzia mwaka 2022. Nitakuja kuweka 2018, nitakuja kuweka 2017, nitakuja kuweka 2019 na 21. Nitaweka shule za primary, nitaweka shule za advance, nitaweka shule za O level ambazo ni secondary, na of course tukishaweka zote, when it's all said and done, hizi linki zote zitakuwa chini ya hii video. Kwa hivyo karibuni, nadhani tatizo sasa la kutafuta shule mpaka sasa hivi, shule nzuri mpaka sasa hivi litakuwa limekwisha. Ambacho sana sana kitakuwa kimebaki labda ni namba za simu za hizo shule ambazo moja kwa moja kama ukishajua ni shule ya private unaweza ukasearch. Saa nyingine mtu mwingine anaweza kuwa anajisumbua maskini, anaweza akasema labda shule kama ni Msalato, alafu anaenda na search site yake anakuta ni ya ajui ni ya government au ya private, ila sasa hivi nimekurahisishia sasa. Ukishaona ni ya private, maana yake ukisearch moja kwa moja utapewa, ukipata namba pale, ile namba unaweza ukapiga na kuwasiliana na mwenye shule na ukajua namna gani ya kumwandikisha mwanao kwenye hiyo shule. Kwa hivyo ni kwa njia rahisi kabisa, njia ya kusearch mkoa wako kwenye table. Kikubwa ni kwamba kati hii page umeingia, umeclick hii link ambayo nitakupa hapo chini, iko chini ya video. Kisha click hii link moja kwa moja ni unatulia hii page load, maana ina matokeo ya mikoa yote Tanzania na shule zote Tanzania, kuanzia shule ya kwanza mpaka ya mwisho, na shule zote 4,000 zina load hapa. Kwa hivyo wewe ni utulivu wako na subira yako, alafu mwisho wa siku ukishaona hii search ndio unakuja hapa pameandikwa search, kwenye simu yako pia pataandikwa search, ndio utakuja utasearch mkoa, utakuja utapata shule ya kwanza mpaka ya mwisho. Lakini pia wale ambao wanatumia simu utaona kwamba hii page saa nyingine inaonyesha tu pande hii hapa. Kwa hivyo kitu ambacho utakifanya ni kwamba utakuwa una scroll kwenye simu, itakuwa ni scrollable, utaiscroll kwa kwenda kwa kurudi hivi, maana yake utaiscroll hivi.
Na itakuonyesha huku kwengine kama ni private, government au ni girls. Kwa hivyo kupata mawasiliano labda sana sana ndio kitu kilichobaki, na kingine ambacho tutakuja kukifanya, tutalinki hizi linki za shule zitakupeleka kwenye website of course ya hizo shule moja kwa moja, na utajua moja kwa moja nitakupeleka kwenye website, kwenye page ya contact ya hizo shule, ambacho ni kitu tunakifanyia kazi, lakini mpaka sasa hivi tunataka kwanza kuziweka za miaka yote, then hicho kitu kitakuja kitafuata. Kwa hivyo karibuni, na tatizo la kumtafutia mwanao shule mpaka sasa hivi litakuwa limeshapungua kwa asilimia 95, 96 au 99. Kwa hivyo shule nzuri yenye ufaulu mzuri kwenye mkoa gani? Wewe ni kuja tu una search hapa mkoa wako, kama ni mkoa wa Mtwara, utaona shule ya kwanza ilikuwa ni ipi, na ni ya private au ya government, na ni ya boys au ya girls. Kwa hivyo utaona hapo, mwisho wa siku utaona kwamba nikipeleka mwanangu Mtwara nitapendelea asome shule gani, na hiyo shule kweli ina ufaulu mzuri. Mwaka 2022 ilikuwa ya ngapi? Utakuja kuweka mwaka 2021 ilikuwa ya ngapi? Mwaka 2018 ilikuwa ya ngapi? Mwaka 2019 ilikuwa ya ngapi? Mwaka hadi 2015 ilikuwa ya ngapi? Ili kujihakikishia kwamba hiyo shule ina uwezo mkubwa wa kuwa na stamina, na mwanao akisoma pale atakuwa na uhakika wa kufaulu kwa ufaulu mzuri. So mpaka sasa hivi nadhani mnaweza mkasubscribe kwenye hii channel, na kwa kupitia hizi page nitakuwa naweka hizi page kwenye kila video ambayo naitoa, na matokeo yote kutoka ya primary tutaweka kwenye table, na itakuwa ni urahisi. Utakuwa una search tu kwa kupitia mkoa au utakuwa una search kwa kupitia jina la shule. Saa nyingine mtu anaweza akapendelea jina la shule ajikumbushe kwamba labda hiyo shule ina ufaulu wa aina gani. Unaweza ukasearch kwa kupitia jina la shule, au unaweza ukasearch tu grade A, grade A. Kwa hivyo kwa grade A ukisearch utaona inakuletea shule zote zenye grade A. Maybe tuseme grade A. Kwa hivyo itakuletea shule zenye grade A kuanzia Arusha, zitakuletea za Arusha kwanza, alafu mwisho wa siku mtu mwingine anaweza akasearch jina la shule, maybe ana search shule maybe Kimaseki Sekondari, ataona hapa moja kwa moja ni shule ya Kimaseki, ni iko Arusha, maybe ilipata grade C, ni ya government na ni ya mixture. Kwa hivyo unaweza ukapendelea kusearch jina la shule, pia itakuletea hii table kwa urahisi kabisa. Kwa hivyo nadhani mpaka hapo tatizo la kutafuta shule nadhani tumeshalitatua, na utatafuta shule kwa njia rahisi tu ya kusearch mkoa, ya kusearch jina la shule, na utajua ufaulu wa shule kama ni mzuri au ilikuwa ni ya private au ni ya government. Na kama unataka kupeleka mtoto wako labda boarding girls, boarding boys, au unapendelea mtoto wako asome shule ya mixture, au yeye anapendelea shule gani, yeye mwenyewe akija hapa akichagua atajua ni shule gani atapendelea kama ni ya girls au ni ya boys au ni ya mixture. So it's up to him, the table will show all the data. Kwa hivyo yeye mwenyewe, iwe ni choice ya mtoto mwanafunzi au ni choice ya mzazi, hapa tumekupa table ambayo inakurahisishia. So asanteni sana na msichoke kurudi kwenye peji yangu na kutafuta. Nimewapa peji hii sio ya kukaa bure. Msichoke kurudi na kuendelea kutafuta kwa sababu ndio kazi ya hii page. So asanteni sana na msisahau kusubscribe kwenye channel ya hii IziraaTV. Msisahau kusubscribe kwa sababu kuna mambo mengine mazuri mengi yatakuja ambayo yatahusisha masuala ya ufaulu mzuri, ikiwemo vitabu, ikiwemo syllabus, ikiwemo na vitu vyote ambavyo vitahitajika kwa ajili ya shule. Tutahakikisha kwenye hizi page tunaviweka. Pia matangazo ambao watataka shule zao zitangazwe kwenye hizi page, watawasiliana, tutaweka namba hapo. Asanteni sana.